Naitwa Exaud Kigahe, ni naibu waziri katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Leo tuna kongamano au mdahalo, wenzetu wazungu wanaita dialogue ya kiuchumi na hasa tukizingatia uwekezaji wa mitaji kutoka nje FDIs, na hasa tukilenga uhusiano au mashirikiano kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Uingereza. Na ndio maana leo tuko na balozi wa Uingereza hapa, Mheshimiwa David, kwa ajili ya kuona namna ya kuboresha mahusiano yetu ya uwekezaji kati ya Tanzania na Uingereza. Na haya ni matokeo ya mikutano ya huko nyuma ambayo tumekuwa tukijadiliana katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji Tanzania. Na hili limekuwa ndio msisitizo wa awamu ya sita ya serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunaweka mazingira bora ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini, na hasa tukizingatia tunahitaji wawekezaji wote wa ndani na wa nje waweze kupata mazingira wezeshi. Na moja ya hatua tulizokuwa tunazifanya, hii ni mojawapo, lakini kubwa tulianza nao ni kuleta kutunga au kuuisha sheria mpya ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022 ambayo ni sehemu ya utekelezaji, lakini zaidi utekelezaji wa kuboresha mazingira ya uwekezaji Tanzania yameweza kutoa matokeo chanya katika uwekezaji kwenye sekta zote katika kipindi cha miezi 6 au tuseme sio zaidi sita, miezi mitano kuanzia mwezi Julai, kwa maana mwaka mpya huu wa mwaka 2022 23, mwaka wa fedha, tumeweza kusajili, huo ndio uwekezaji zaidi ya miradi 132 katika sekta tofauti tofauti. Na hili ndugu zangu ni ongezeko la asilimia zaidi ya 22 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka ule mwingine wa mwaka 2021 22. Kwa hiyo unaona matokeo haya ya kuhakikisha sekta binafsi inakuwa ndio sekta kiongozi, tumeweza kusajili miradi yote hiyo, lakini ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa kuboresha mazingira ya uwekezaji. Tumeweza kupitisha hiyo sheria mpya ya uwekezaji ambayo inaangalia pamoja na kuvutia uwekezaji kutoka nje, lakini pia kuweza kuwekea maalumu vivutio wa wawekezaji wa ndani, tunasema local content, ambayo tunaamini sasa itaenda kusaidia wawekezaji wengi zaidi wa ndani. Kwa hiyo leo ni mdahalo au ni kongamano ambalo tunajadili namna ya kuendelea kuboresha na kuvutia uwekezaji, na hasa tukizingatia uwekezaji na mashirikiano kati ya Uingereza na Tanzania. Na tunaamini kwa mazingira yalivyo mazuri na Mheshimiwa David, balozi wa Uingereza, anafanya kazi kubwa sana kuvutia, lakini kuhakikisha wale ambao wamewekeza, na hii ndio labda nisisitize sana. Tanzania hatuangalii tu kuvutia wawekezaji kutoka nje, tunataka wale waliowekeza nao waendelee kufaidika, kunufaika na ule uwekezaji wao ndani. Na hii kumekuwa na mifano mizuri. Kwa mfano Serengeti Blue Eyes wameanza kupanua uwekezaji katika viwanda. Hao ni wawekezaji kutoka Uingereza, wamepanua uwekezaji wao. Kwa hiyo maana yake wanaona sasa mazingira ya uwekezaji Tanzania ni mazuri, kwa wanaendelea kuongeza mitaji, kuwekeza zaidi Tanzania badala ya kufikiria kwenda sehemu nyingine katika Afrika.
Kwa niaba ya serikali ya Uingereza, ningependa kusema nimefurahi sana kushiriki hafla hii muhimu leo. Na ninatumaini kwamba hafla hii itasaidia uchumi wa Tanzania kukua na kuleta bora uwekezaji. Asanteni sana. Asante sana.
So I think it's really important. Tanzania is a really interesting and worthwhile place for foreign direct investment. It has a history of attracting quite a lot of it. It may have gone down a little bit, but I think in the current environment, even if the global environment is difficult, I think there are huge opportunities for investment in this country. And I think a dialogue between different partners is an important part of making sure there is a broad shared commitment and consensus about how to make this come about. And I think I very much welcome an event like this. And it's essential that this kind of interaction is Omnipresent in public opinion in a country like this, and we keep on having to do this, not just today, but also going forward. So I think there's some real good conditions here in Tanzania, and I want to mention one first and foremost. It is a country that has been known for its peace and stability. It's a country that investors know it has been incredibly stable politically. It is also, in terms of its macroeconomic management, a very impressive country in the region. And in part of the success that it had in the last few decades has a lot to do with also that macroeconomic stability. What is needed, I would say, is the more micro aspects of investment, the aftercare, the ability to really help investors to make it happen. I think one of the things is that Tanzania can make progress on, and I'm sure it can, and it's willing to do so, is to treat investors less as contractual partners, but as real partners to take the country forward in terms of investment and in terms of growth and job creation in the country.